Umeelewa evangelisation explosive ni nini kupitia hii illustration fupi? Wala umeelewa evangelisation explosive ni nini kupitia illustration fupi? Nahitaji mtu ajibu. Ah, umeelewa nini? Tumetoka, nilianza na mumoya, après wakaenda, finalement muone watu wapata wamefika. Umeelewa nini? Nani iko na wanajibu fulani? Aha. Oui, maman.
Nimeelewa kama sisi wote tuko wamoja.
Très bien. Tuchauffe, tuchauffe, tuchauffe. Ine toi twende. Yesu ni Mungu. Wow. Nani mwingine atatuambia ameelewa nini? Ndio mama.
Mimi nimeelewa jinsi naomba nijijue gini nimeitwa na niite.
Très bien. Ah, tuchauffe, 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 tuchauffe. Ine toi twende. Yesu ni Mungu. Ah, yengine nini yenye mtu ameelewa? Ndio mama. Aha.
Nikafika nisiache mwenye ngali nyuma yangu.
Aha. Très bien, tuchauffe, chauffe, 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 twende. Yesu ni maki, ukafika usiache nani mwenye iko nyuma yako. Nani mwingine ameelewa kitu kingine, kitu kingine? Nani mwingine ameelewa kitu kingine kupitia evangelisation? Aha. Oui, mama.
Wengine nimeelewa ukaitwa uitike kwa haraka usikwe mzigo.
Très bien, ukaitwa uitike kwa saa walifika mwele quartier kule. Ha! Na nyinyi peke muliona ce qui s'était passé. Mes chers amis, hatukuambia baende kule, lakini wakafanya nini? Wakaenda. Ni kusema Yesu akaingia mroho ya mtu vya bien, anaendaka na kwenye kumwambia aende. Haleluya. Niko mina j'imagine à supposer que mie mi naokoka leo, mi nende évangéliser mtu mumoya, naye anende évangéliser, naye anende ingangi yote haiwezi okoka, sinaokoka mbio. Nitafika wakati wasema wote washakaokoka, tufanye tena nini? Tuende moinji yengine na watu wanaokoka. Tupige Yesu mikono. Wow. Wazazi walikuwa kule, tunashukuru kwa kutii na kuweza kuya. Mungu awabariki. Kwa wale ambao tuko pamoja nao, tukae sasa, niseme kidogo kuhusu evangelisation explosive. Voilà. En fait, evangelisation explosive ni méthode ambayo tunajifunza habari njema kuhusu Kristo. Haleluya. 12 leçons. Hizi 12 leçons tutazisoma pamoja na watoto wote ambao wanakuya anza formation. Hizi 12 leçons zina mashabaha makubwa makubwa. Somo ya siku ya kwanza ambayo tutajifunza leo ni namna ya kupasha habari njema kupitia michezo. Unakutana watu wiko wanacheza wiko wafanya nini les amis? Mnaona utamuevangelize namuna gani? Unakutana bengine biko banacheza nini? Mulube, utawaevangelize namuna gani? Unakutana bengine biko nafanya hivi GDF très bien, utawaevangelize na namuna gani? Bengine biko wafanya hivi rogo, utafanya nini? Utawaevangelize na biko wafanya hivi. Voilà. Donc ni kujifunza aina zote za namna ya kufanya nini, ya kuevangelize watu, ndio somo ya leo. Alafu ile somo inatusaidia Wakristo wengi, wazazi wiko na probleme, ndiyo ameokoka, lakini ukamwambia useme enda ubiri ule mtu pale, anakosaka ataanzia wapi na atamalizia wapi. Alafu hii huduma inakuya saidia. Somo la pili ambalo litafundishwa kwa ajili ya watu hawa linasema juu ya entretien. Entretien ile entretien, yaani mazungumuzo. Haiwezekane mgonjwa amutunze mgonjwa mwingine na ule mgonjwa apate uponyaji, haiwezekani. Ina maana ukipenda utunze watu na wapate uponyaji, lazima wewe ukoshafanya nini? Oshakapona. Ndio maana Yesu alisemaka Ukimwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ile ile saa umepata neema ya kufanyika kuwa nani? Mwana wake. Biblia inasema umepata uwezo, tuko pamoja, umepata nguvu, umepata privilege ya kuitwa nani? Mwana wake. Alafu ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza shairi lile la ngapi? La 8 linasema mutapokea nguvu, alafu mutakuwa washuhuda wangu katika Yerusalemu, katika Samaria na katika pande zingine zote za dunia. Ni kusema nini? Yerusalemu ambayo nasemeka hapa, tutajifunza strategia ya kuevangelize mwenye unaishi naye munyumba. Haleluya. Mwanaishi naye munyumba haiko wa maverse. Hata umupatie verse zapata gani haizi zisamini. Yeye iko na besoin ukuwe somo kwake, anaangalia tu difference. Ça veut dire una marqué différence juu kwa référence. Tuko pamoja? Mwalimu mmoja aliniambiaka hivi, alisemaka somo ni somo wakati yule anayefundisha somo ni somo. Nimeeleweka? Alafu wakati tunakuwa washuhuda katika pande zote, ni sababu kuna kitu ambacho tumejifunza, na njo maana Biblia inasema sote tuende na tufanye mataifa kuwa wanani? Wanafunzi. Hawaseme waamini, wanafunzi. Mwanafunzi ni mwenye anakuwa saa yote na information za baba yake. Alafu hii somo ya pili inasaidia kila mshiriki wa hii formation kukuwa na uwezo wa kuweza kukuwa na uhakika ya wokovu. Somo ya tatu tutazungumzia njia sita za nini? Za Injili. Mtu anataka kuya hapa Ngangi, iko natokea Virunga, tutamupatia adresi gani? Mtu anataka kuya hapa Ngangi, iko natokea sijue Bon Voyage, tutamupatia adresi gani? Mtu anataka kuya Ngangi, iko natokea Kilijiwe, tutamupatia adresi gani? Siku moja wa mathematiciens walisemaka hivi, tout chemin mène à Rome. Wazazi wenyewe mshasikia ile terme, tout chemin mène à Rome, njia zote zinaweza fikisha mtu Roma, mais tout chemin ne mène pas au ciel. Njia zote haziwezi tufikisha wapi? Mbinguni. Kuko tu njia hii moya. Yesu alisemaka mimi ndimi njia na kweli na nini na uzima. Yaani mtu akapata tu ile neema ataishi salama na ataokolewa. Alafu pale ndio tutasema juu ya njia sita za Injili. Zile njia sita za Injili ni za wapi? Tutazungumza juu ya mbinguni. Mbinguni tumeipokea kwa bure, hakuna mwanaitumikiaka juu aingie mumbinguni. Unasikia? Ni cadeau yenye Mungu ashakatupatia kubure. Ile itakuwa moya ya masomo ambayo tutazungumzia. Tutasema juu ya njia ya pili ambayo ni zambi. Zambi siku za leo imeonekana kuwa barrière ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Batu kama leo habatimizake tena mapenzi ya Mungu ni juu ya nini? Ya ile barrière ya zambi. Barrière ya zambi ikakufikia tu, hautakuwa tena na utukufu. Barrière ya zambi ikafika mu maisha yako, basi unapoteza hatima yako, si ndio destinée? Zambi kaingia, unakuwa mtu mubaya katika société. Alafu tutazungumzia somo nasema namna gani mtu anaweza vuka barrière ya nini? Ya zambi. Na pale ndio tutazungumza zambi ni nini. Kunakuwa njia ya tatu ambayo tutaizungumzia ambaye ni Mungu yeye mwenyewe. Tutazungumza juu ya Mungu. Mungu ambaye tunamwabudu ni nani? Mungu mwe tunaabudu anaishi je? Anapenda nini? Njoko tutakwambia Mungu ni mtakatifu, mkamilifu na mwenye upendo na mwenye haki. Na tunakuambia kwamba ule Mungu hata kama ni mwenye haki, ukifanya dhambi, yeye wala si mwenye kumhesabia mwovu kuwa kama hana dhambi. Tutasema juu ya njia ya ine ambaye ni Kristo. Kulikuwa kilalo ambacho kilituvukishaka mwa ile shimo kubwa ambaye ni Yesu. Biblia inasema Ukinipokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokolewa. Ina maana ya kwamba tutazungumza juu ya njia ya tano ambayo tunaita imani. Imani inayookoa mtu, rafiki yangu, haiko tu kujua habari za Mungu mukichwa. Wazazi hamuyaonaka ba entraîneur na ba intercesseur na bachungaji na watu tunaheshimu kabisa, biko na ujuzi, lakini sasa sikia alifanya, unasema ha, situshakawaona. Ni kusema kujua mengi kuhusu Mungu haiko njia ya kutufikisha wapi? Mbinguni. Kuna njia tu hii moja, ni Yesu. Na hapa ndio tutasema juu ya imani. Alafu ile ni troisième leçon. Hayo tu ni kukuambia adresse ya kuingia mbinguni. Unapita hapo, unapita hapo, unapita hapo, unapita hapo, unafika mbinguni, na ile itasaidia. Alafu hao ndugu zangu, somo ya ile ambayo ni somo nzuri sana itawasaidia, iko ndani ya kitabu hiki. Inasema sasa namna gani mtu anaweza evangelize kupitia kila kitu. Unakuta mama yuko napiga mboga, rafiki yangu, utaanza aye kumuevangelize? Utaanza aye? Unakuta mwalimu iko nafundisha, utaanza aye? Unakutana mtu tu munjia, unataka muevangelize, utaanzia wapi? Ile somo ya ine itajibu maswali kama na yale. Alafu kunakuwa somo ya tano ambayo ni somo nzuri sana, itasaidia ndugu zangu. Uko unanifuata? Sinauliza question. Ile somo ya tano itasaidia hawa ndugu zangu kujua ni maswali gani ni muhimu kuyauliza na ni maswali gani ni vibaya kuyauliza ndani ya descente sur terrain. Kwa mfano, mama, mimi nakia kwenye huko Mkristo, ona gisi ina uliwaza aye mumanza kujibia sema uliwaza mimi si kwake Mkristo hizi siku zote. Pourquoi? Parce que uliintroduire mubaya. Au unatokea tu unasema ushakaokoka. Ah, c'est décourageant. Lakini kwa kiona muuliza tu, je, umepata kuwaza kuhusu Mungu? So déjà njibia ndio. Ah, itakuwa mena partage, niambie kuhusu hilo. Ulipataka unawazaka Mungu nini? Alafu muna introduire. Na pale ndio tutasema juu ya maswali makubwa makubwa mawili ambayo anaweza kutusaidia. Na nilipenda mzazi mulikuya, même si les amis watarépondre msiku za kukuya, mais nilipenda na wewe pia ujibie kwa maswali yale. Swali ya kwanza, je, una uhakika ya kwamba utakuwa na Mungu mbinguni siku moja? Usinijibie, ujibie, lakini ndani ya roho yako. Swali ya pili ambayo nilipenda uweze kuijibia pia. Sasa, na kama unapata neema unafika mbele za Mungu, anakuuliza kwa nini nikuruhusu uingie katika mbingu yangu? Unaweza jibu Mungu nini? Unafika mbinguni, alafu Mungu anakuuliza kwa nini nikuruhusu uingie katika mbingu yangu? Unaweza jibu Mungu nini? Tusisahau kitu kimoja, wazazi. Biblia inasema hivi katika kitabu kya Zaburi 139, anajua hata uende kuzimu, anajua hata ujifiche mugiza, anaonaka, hata ushimame ufanye nini, anajua. Maka ya kuuliza ile question hayo kusema hajue. Ile njo somo yetu ya tano, na pale tutajifunza maswali wa kujibia hivi utamwambia namna gani, wa kujibia hivi itakuwa namna gani, na itasaidia. Alafu somo letu la sita ambalo tutakuwa nalo litatusaidia kabisa ni somo ambalo linasema sasa juu ya mbinguni, ndio nazungumuza sasa. Ya saba inasema juu ya zambi peke yake. Ya mnane inasema juu ya Mungu peke yake. Ya tisa inasema juu ya Yesu peke yake. Na sasa tunafika kukumi inazungumza juu ya imani inayookoa ni imani isiyookoa. Alafu sasa tunafika kusomo ya 11, ni pale njoko tutasema sasa unachukua uamuzi gani? Baada ya kuchukua uamuzi, tunakamata somo la mwisho ambalo tunasema kukomaa katika Kristo. Namna gani mtu amezaliwa na atakomaa? Biblia inasema nini? Kilichozaliwa na roho ni nini? Ni roho, na kilichozaliwa na mwili ni nini? Ni mwili. Lakini vyote lazima vitumie nini? Chakula.
Kama havitumie chakula vinaweza kufa hata kama vilizaliwa. Panjo tunasema juu ya njia tano za kukomaa katika Kristo. Tunasema juu ya kusoma Biblia, na ni panjo ko ningeliuliza, je, una Biblia? Je, una Biblia? Na kama hauna Biblia, kwa nini utakomaa namna gani hautumiake chakula? Na kama uko na Biblia, unaisomaka mara ngapi kwa siku? Biblia inasema na kitabu cha sheria hakitafanya nini? Hakitaondoka kinywani mwako. Ukifanya nini? Utawaza ndani mwake mchana na usiku. Alafu baada ya pale ndio tunawaambia juu ya maombi ambayo ni silaha ambayo ni njia inayotupatanisha kuzungumza na Mungu. Baada ya pale tunazungumza juu ya la connexion ama adoration, kuabudu Mungu ni kusema nini. Baada ya pale tunazungumza juu ya kitu kingine, pamoja na hao watasoma somo zile ambayo inasema juu ya communion, ushirika wa wandugu. Alafu kwa mwisho tunawaambia lazima tushuhudie yule Kristo. Haleluya! Ni zile njo somo 12 ambazo zitasomwa pamoja na ndugu ambao wanataka anza formation.
Avec Dieu,